Angalia, no, lazima uattach cause. Lazima you must attach a cause to your playing that ball. Unaelewa? Na hii tournament ambayo imeletwa kwenu pamoja na Nakuru County Road Safety, Nakuru Transport and Road Safety Committee, ambao where I am part of that team. Waziri wa Road Safety atakuja hapa tarehe 16. Waziri hata deputy governor na watu wengi sana wa NTSA watakuwa hapa. Wale mnasoma Ngea mnatupatana pale, tunasaidia kuvuka barabara, na huwa tunasema hivi, wakati mtu anapovuka barabara, we always say kila mtu ambaye ako kwa barabara ni mwenda wazimu. Ambia jirani yako, kila mtu ako kwa barabara ni mwenda wazimu,
Utachukua?
isipokuwa wewe.
Utachukua? Nachukua. Hmm?
Warie na mundu mwire andu othe ni agũrũki tiga we.
Ndivyo unaharakisha kamera.
Yes, ukienda kwa barabara hivi kuna kijana wawili. Hizi wiki mbili zimepita, tumeona kuna watoto wawili tumepoteza. Do you know that we have lost two children? You don't know, let me tell you. Kwa ile barabara ya hapa kwa Gesheha hapo, there is a young boy ambaye alikuwa Munio Primary School, na huyo mwingine ni katoto kengine kadogo.
Off road.
Wote wamegongwa kwa barabara, wote they were potential children like you. Kijana mmoja alikuwa anacheza ball pale na huyo mtoto mwingine, he was just like you. What happened? Mwenda wazimu. Ndio nataka mnishike vizuri. Ukienda kwa barabara, yule mtu unaona hapo, huyo ni mwenda wazimu, whether ni nani ama nani. Nĩ mũraigua ĩ? Eka gũtũ ũguo uge nĩ ndĩraigua. Ndoiga atĩa ndanjokerera please. Mũndũ wothe wĩ barabara tiga we, uga ũguo. Tiga niĩ. Sema kwa Kiswahili, yeyote aliye kwa barabara isipokuwa mimi, huyo ni kama mwenda wazimu, na mimi ni jukumu langu kujichunga. So ninawasihi watoto wangu hapa Mai Mahiu, hiyo ndiyo agenda tuko nayo ya kwamba we want to make sure that everyone is being told about road safety. Number two, kuna kitu inaitwa United Nations model whereby tunapocheza ball hii, hatutaki tu kuja hapo ucheze ball mnaumizana, hapana. Tunataka ucheze hii ball alafu tunaiattach na kitu kingine tunaita nini? United Nations model. Lazima uelewe, sio tu kucheza ball, lazima uelewe kuna kitu kingine unaweza kuiattach. Kwa hiyo kucheza ball unaiattach na unaweza kukugrow na kukudevelop wewe mwenyewe. Sasa United Nations model tuna department ya road safety ambayo inaongozangwa na jamaa anaitwa Jim Toth. Sasa hiyo inahakikisha kwamba mtu akicheza ball sana, watu wakikuja lazima uattach hiyo hapo, unaweza kupata ajira na unaweza hata kupata mambo mengine zaidi. Kama ningalikuwa na uwezo siku hii ya leo, kama ni venye tu sikuwa nimeelewa vizuri. Right now as we are speaking, watoto wadogo wa rika yenu wanaendesha magari, lakini sio kwa highway. Kuna competition inaendelea saa hii Naivasha, inaitwa ya AA, the youngest young drivers champions in the whole world. Watu wa kutoka South Africa, watu wa kutoka Northern wamekuja hapa, wako hapa kwetu Naivasha, wamekuja wako hapa Naivasha, na nikimaliza hapa masaa ya jioni jioni, I will rush there ili wewe kijana, next time we are going to organize hii kitu ya road safety. Ukifanya kuna tule tugari tudogo tudogo, unaona tunaita watu tugari tu hizo langalanga. Sasa hiyo next time as we are going to grow, kwa maana hiyo kitu nafanya ya kuisha, you are going to get an opportunity ya kuwa trained to become a good driver when you are still young.
Unashika? Siwezi, nilikuwa naenda. Tulikuwa naenda.
So unapocheza ball lazima uchunge attitude yako. Kuna jambo la tatu namaliza. Unaona mimi naongea haraka. Nimeongea mambo mawili, sasa niko ya tatu. Jambo la tatu ambalo tunaangalia ni kitu ambayo inaitwa nini?
Naivasha.
Attitude. Ambia jirani yako attitude. Tena tuseme vizuri. Attitude ni kusema juzi kuna jamaa moja ambaye ni dereva wa MP wa Kibra. Sijui kama mlimuona kwa news. Dereva ameenda hivi, anaendesha gari wrong side. Anaendesha gari wrong side. Anakutana na kijana mwingine anamwambia, wewe dereva, wewe na ni mheshimiwa, mbona unaendesha gari hivi? Anamwambia namna gani? Wewe toa matakataka zako hapa, pelekea Ruto. Na huyo ni dereva wa MP. Hiyo tabia ilianza wapi? Hiyo tabia ilianza hapa kwa chekechea, ilianza hapa kwa uwanja. Unaenda unacheza ball hivi, mkicheza na mwenzako unamwambia toka hapa, unatukana mtu na aidha unamuita any animal, mnamtukana.
Why? Kwa sababu hiyo attitude ilianza hapa ukiwa mtoto mdogo. Waswahili husema mtoto mleavyo,
Ndivyo akuavyo.
uniongeleshe, mtoto mleavyo. Na sasa hiyo tabia ndio tumekuja kuambia, ukizoea kurushia watu mkono hapa kwa game, unacheza ile kwenda huko, toka digidhia o. Digidhia. Hiyo attitude ukikuwa nayo hapa, the moment you are going to grow, utakuwa nayo kwa barabara. Na hapo ndio unaona watu wanapita wanagonga mtu anamuumiza bure, kwa sababu attitude imekuwa ingrained. Kuingrain ni kusema imeandikwa ndani ya DNA ya huyo mtu. And that's why we have this tournament today. As you are going to be playing this tournament as a beginning, please ambia jirani yako, wachana na attitude mbaya, kwa maana wewe ndio dereva wa kesho. Andũ a Ngai nĩtũraiguithania? Kama tunasikizana, inua mkono, sema usalama wangu ni wajibu wangu. That is your responsibility. Na jambo la mwisho, especially your area ya attitude and behavior, especially the area of attitude and behavior, inaanzanga tu hapa. Una realize ya kwamba for example, being honest. Kwa mfano unaambia be honest, nipe hii form. Kwa hii form umeulizwa, are you sure wewe uko age 15? Kama unajua wewe uko age 15 kwenda chini, don't lie. Jifundishe kuongea ukweli. Jifundishe, mpigieni makofi mazuri. Congratulations. That's how people grow. Hivyo ndivyo watu wana grow. Sema hey hey. Leteni mawazo hapa, mleti mawazo hapa. That guy is growing now. Unaweza kuogelea hapo, hakuna mtu atakuuliza. Hii ni uwanja. People, mtu, you do not amplify problem. Sasa hiyo ni kitu rahisi, hiyo ni kitu ya kawaida. Huyu jamaa anajua kuogelea. Sasa what is the big issue hapa? Kuingia kwa maji ni shida. Sasa unacheka nini? Hiyo ni kitu kidogo. Hata wewe ukitaka kwenda kupiga mbizi, go swim. Kwani kuna shida hapo? Haya, I was speaking about attitude and behavior. Tuko pamoja? If you know that you start by being honest. Usiende kuanza kuchukua unasema wewe unaendesha gari, ni drive na wewe bado si driver. Kama ni watu wao ni watu wakubwa. Mtu anaenda kusema ako na driving license, lakini kumbe driving license alipata kutoka kwa mlango ya nyuma. Na ndio unaona hata vijana saa hii, I'm ready when you are. Hello guys, mkiwa tayari uniambie. Na ukienda unapata kwamba saa hizi kuna watu wanaenda kusoma, una graduate, lakini mtu amegraduate na makaratasi ya uongo kwa sababu ya attitude. Sema hallelujah. So ukienda kwa barabara kuna mambo manne ambayo unastahili kufanya. Number one, hakikisha ya kwamba zima uanze tena.